Okay, mtazamaji wa Uhai TV, hii ni live, tuko hapa na kama unavyoona tupo katika ofisi za mkuu wa mkoa ambapo zoezi zima la uandikishaji wa kupata kitambulisho cha taifa unaendelea. Ukitizama mbele yangu hapa japo kidogo unaweza ukawa huoni vizuri, lakini naamini kwamba unaona kinachoendelea. Kuna foleni ya watu wanatoka, japo sio sana kama ambavyo tumezoea kutizama katika maeneo mengine, lakini pia ukitizama katika maeneo mengine watu wanaingia hapa, shughuli inaendelea, sio kitoto. Leo tarehe 20 naamini kuna mambo mengi yanaendelea, ila mimi ninachotaka kufanya ni kuzungumza na wadau hawa ambao wanapata namba, wanatafuta namba za NIDA, nifahamu nini ambacho kinaendelea. Niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Sasa vipi Alex?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Musa Muyaga.
Hili zoezi limeanza tangu 2018 mpaka leo 2020. Kwa nini hujakamilisha, yani hujapata namba mpaka leo?
Sawa, limeanza zoezi muda mrefu, lakini tulipiga picha mara ya kwanza, tukafuatilia huduma zote. Kuja hapa unakuta picha, namba hakuna. Unachukua tena fomu unajaza, unaenda kwa mwenyekiti wako unajaza, unaenda uhamiaji, kila kitu unaleta hapo, unaambiwa usubiri na wiki ya pili.
Okay.
Tunakuja mara wiki ya pili unaambiwa namba hakuna. Mpaka leo hii sijapata namba.
Tunakuona uko nje, ushaingia ndani?
Nimeshaingia nimetoka ndani sasa.
Umetoka na majibu gani?
Nimeambiwa nisubiri wiki ya pili tena.
Wiki ya pili.
Ndio.
Okay. Vipi kuhusiana na matumizi ya simu kuanzia leo? Utazima simu au itakuwaje?
Sisi tunasubiri matokeo yatakayotokea.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Jambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Paulo.
Naomba ugeuke huku anayekutazama aweze kukuona, unaitwa sura yako kama ndo Joseph Paulo mwenyewe tunazungumza naye.
Naitwa Joseph Paulo, ni mkazi wa kata ya Kidongo Chekundu, barabara ya mtaa Kwihala.
Naona uko hapa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa na hapa kuna shughuli nyingi zinaendelea. Pengine nini ambacho kimekuleta hapa?
Nilikuja kuchungulia namba kwa sababu toka mwaka juzi tulivyojiandikisha mpaka leo sijapata namba. Kwa hiyo nilikuwa nikija wananiambia kaa wiki mbili, kaa wiki mbili. Mpaka leo nimekuja wakaniambia tena kaa wiki mbili. Nikamwambia kwa nini? Wakasema kwa sababu wewe ulikuwa bado kuna fomu yako ilikuwa bado ina matatizo. Unaona? Sasa toka nimeenda imekamilika matatizo huu mwezi wa kwanza sasa mwezi mzima mpaka saizi bado nashindwa hata kuelewa.
Mara ya kwanza umejiandikisha mwaka gani? Kwa sababu hili zoezi limeanza 2018. Leo tuko 2020.
Nimejiandikisha toka mwaka 2018. Tulijiandikishia.
Okay.
Baadaye nikakaa, nilipokuja mara ya kwanza wakasema andika majina matatu, unaona. Basi nikarudi nikafuata shughuli zangu, nikaja tena wakaniambia kwamba nani fomu yako bado ina matatizo, unaona. Kuna tatizo hili, nikamwambia sawa. Basi wakaniambia nenda uhamiaji, leta flash, nikapeleka flash, baadaye nikaja nikaenda kupiga nani traditional, nikaenda uhamiaji nikatoa maelezo, nikapeleka na kopi za ndugu yangu wenzangu alishapata cheti cha uraia.
Ila wewe bado.
Bado wakaniambia basi nenda NIDA. Nilipokuja NIDA wakaniambia kaa wiki mbili. Nimekaa wiki mbili, nikakaa tena wiki mbili tena wakasema kaa wiki moja. Leo nimekuja wakaniambia kaa wiki mbili. Nikamwambia kwa nini? Wakasema tulikuwa bado na tatizo hili. Nikamwambia sawa. Sasa nashindwa kuelewa wakati kama tatizo limeshaeleweka, sasa nashindwa kuelewa.
Okay. Basi sawa, mimi sina la kukuambia, lakini ninachotaka kuambia kwamba fuata maelekezo, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hii inazidi kutizama, watu wanaongezeka hapa, wanaendelea kumiminika. Sijui ni huduma gani wanafuata, lakini naamini katika ofisi za mkuu wa mkoa kuna huduma nyingi zinaendelea. Kaka, kwema?
Kwema.
Naona umekuja hapa, umekuja na ndinga yako hii hapa, maisha yanaendelea tena, jua kali, umepiga na suti.
Yaani hatari.
Nini kimekuleta hapa labda?
Yaani Magufuli anatutesa sana.
Anawatesaje?
Si kama hivi kufuatilia masuala ya NIDA, vitambulisho.
Yaani unatesekaje? Miaka miwili tangu zoezi hili limeanza sasa.
Sasa limeanza zoezi, lakini sasa utaratibu waliokuwa wametunani, sababu wamepiga picha. Alafu wanatuambia tufuatilie, kuja huku wanatuambia bado. Kwa hiyo bado tunakuwa na ule mhangaiko, na wenyewe wanasema muda umeshaisha wa kufunga. Sasa inafikiri itakuwaje lakini
Umekuja kutafuta
vitambulisho, kitambulisho yani namba ya NIDA
namba. Hiyo namba nadhani itakusaidia nini?
itanisaidia kusajili hiyo laini ili zisifungiwe, kwa sababu ya muhimu na yenyewe, kwa sababu ukikaa hivi hivi, kwa sababu utakuwa unatumia nini sasa iwapo laini zikifungiwa?
Okay, hivi kumbe hili swala lisingekuwa kwamba kusajili laini za simu. Unadhani lingekuwa na umuhimu wote yani isingekuwa ni kusajili laini za simu? Ingekuwaje?
Hili silikuwa kama endelevu, kama vitambulisho ni muhimu kwa mwananchi kujitambua we ni mwananchi au kujitambua we ni raia wa nchi.
Basi sawa, huyu ni mmoja wa watu ambao wako hapa na wamekuja kutizama kitu kingine, lakini shida yao kubwa ni namba. Hebu tuingie ndani tuone kuna nini huku, na naona kuna foleni ya watu wanatoka humu na nakutana na warembo wangu. Mambo safi, unaitwa nani?
Poa, vipi? Naitwa Tausi Andrea,
Tausi nani? Mkazi wa wapi?
hapa hapa Tabora.
Tabora. Naona wanatokea katika ofisi za mkuu wa mkoa hapa. Nini kimekuleta hapa leo?
Namba NIDA.
Namba NIDA. Imekuwaje namba?
Ni mambo magumu kwa kweli.
Mambo magumu. Nini kinaendelea huko ndani? Kwa sababu wengi walioko hapa wanatafuta namba za NIDA, namba za NIDA. Hiyo namba kwa nini unaitafuta labda? Yani ni ya nini hasa?
Ya nini?
Kwani wewe hujui tunakuja kutafuta namba ya nini?
Mimi sijui, ndio nakuuliza wewe.
Ah bana. Kawaida.
Kawaida. Okay. Kwa nini mpaka siku ya mwisho leo kwa usajili wa laini za alama za vidole watu ndio mnaongezeka ongezeka sana? Hii siku za nyuma pengine kulikuwa na changamoto gani?
Kwa kweli kwa siku za nyuma mimi sijawahi kufika. Ila kwa kuwa leo ya mwisho ndio imenibidi nifike.
Ni mmoja wa watu ambao wamekuja hapa na shida yao kubwa ni kupata namba ya NIDA, lakini kubwa zaidi mimi nilikuwa sijui, kumbe watu tunataka kusajili laini za simu ndio kubwa ambalo tunaliona hapa. Lakini sio kesi, hebu tuendelee na tunasonga mbele, tuingie ndani na kutana na watu tofauti tofauti. Kaka kwema?
Kwema kaniaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Remi Lucas Kalenga.
Okay, naona unatokea katika ofisi za mkuu wa mkoa na humu kuna shughuli nyingi kweli. Nini ambacho kimekuleta hapa leo?
Mimi nimetokea NIDA.
NIDA.
Yeah.
Okay. Nini ambacho kilikupeleka kwenye ofisi za NIDA?
Kufuatilia namba toka mwaka jana mwezi wa 7, mimi nafuatilia namba mpaka leo hii sijapata hiyo namba.
Okay, umefanikiwa kupata?
Sijapata mpaka hivi sasa sijapata, na sijui kama laini yangu leo inafungwa ama haifungwi.
Nini wamekwambia humo ndani?
Wameniambia baada ya wiki 2 zijazo, na leo ndo mwisho.
Kwa nini umejitokeza leo katika siku ya mwisho ya usajili laini?
Sijajitokeza leo, yani huko ofisini mimi wameshanizoea, yani wakiniona tu hivi wananifahamu nimekuja kutafuta namba ya NIDA.
Okay.
Toka mwaka jana mwezi wa 7 nafuatilia namba ya NIDA, sio leo tu a.
Okay. Unadhani tatizo ni nini ambalo umeliona humo?
Sijajua tatizo ni nini. Wao wanasema NIDA bado hawajanipa namba mpaka hii leo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Kaka kwema?
Habari bwana.
Safi, unaitwa nani?
Shabani Ibrahim.
Shabani. Tunakuona katika ofisi hizi, nini kinaendelea hapa?
Bwana, kinachoendelea hapa mimi sikielewi. Nishapiga picha kwa zaidi ya mwaka na kidogo.
Yaani kinachomata ni kwamba umekuja kufuatilia namba za NIDA au kitambulisho tayari?
Namba. Kitambulisho na kinamba za NIDA.
Namba za NIDA.
Kwa dakika hii sijapata. Ambapo picha inaonekana kwenye system, kila kitu kiko vizuri, ila ambapo namba haijafanywa kazi mwaka na nusu sasa.
Ulijiandikisha mwaka gani?
Ni muda kama mrefu, kama mwaka mzima, sikumbuki tarehe.
Okay.
Kama mwaka na kidogo umeisha.
Aha, kwa kinacho wanakuambia namba bado.
Namba bado haijafanywa kazi mpaka leo, na hii awamu kama ya 8 hivi nakuja kufuatilia.
Unakuja hapa.
Lakini kwenye system inaonekana kila kitu.
Okay.
Ila kupewa ile namba sipewi, naambua huduma haijashughulikiwa mpaka leo.
Aha. Okay, wengi tunahangaika sana kupata namba. Nataka kujua kwamba hizi namba tukizipata ni kitu gani ambacho itatusaidia, yani kwa wananchi, kwa maisha yetu ya kawaida. Itatusaidia nini?
Kusajili laini zetu, kwenye kukopa mikopo, kila sehemu nakuwa najulikana kwenye system.
Okay. Basi sawa. Na sasa hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani, nimekuja kufuatilia nimekosa, nimeambiwa nirudi baada ya wiki 2 tena.
Okay.
Na laini yangu wameomba leo ndio mwisho kufunga. Na sijasajili.
Aha. Basi sawa, mimi sina majibu lakini majibu wanayo wenyewe. Nikutakie kila la heri.
Lakini waambie serikali tusaidie hii kufuatilia vitu kama hivi. Au tutendee haki.
Basi sawa. Okay, sawa. Umeangalia namba ya NIDA umepata?
Hapana, sijapata, bado hazijatoka.
Kwa nini? Hazijatoka eh? Aha. Kwa umekwambiaje?
Ameniambia baada ya wiki moja, lakini zipo karibu kutoka. Simu yangu haitafungiwa.
Aha. Kwa amekwambia simu yako haitafungiwa. Kwa shida kubwa namba hiyo naitaka kwa yani kitu gani ambayo ukitaka cha kwanza utafanya?
Kusajili laini.
Usajili laini. Ya, okay. Basi sawa.
Haya.
Maisha yanaendelea, tuko live na maisha. Hii ni Uhai TV, mimi naitwa MK Magesa. Karibu tuingie ndani huku tutizame ni kitu gani ambacho kipo, lakini kubwa zaidi watu wanaendelea kumiminika hapa, watu nawaona kama unavyoona kule. Haya ndio mambo yanayoendelea na yanatokea hapa. Hii ni Uhai TV, mimi naitwa MK Magesa, niko live kutoka ofisi za mkuu wa mkoa na tunazungumza na wananchi kuhusiana na huduma za NIDA ambazo wanazitoa, na hapa kubwa zaidi vitambulisho, naamini kwamba ndio kinachomata hapa. Na kama unavyoona watu ni wengi sana, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka na kila kitu kinaendelea. Lakini kuna ndugu zangu hapa wanapiga mtonyo, wanatengeneza hela kutokana na foleni ambayo iko hapa. Sasa hebu tuhame na hayo matatizo ambayo yako kule, tuhamie hapa. Kuna watu wanatumia hii kama fursa kupata pesa. Brother, vipi?
Msafi.
Unaitwa nani?
Naitwa Alberto Abeli.
Hebu mtazame yule kule, kuna mtu yuko kule.
Hamna maana nimeshamuona.
Aha. Nani unaitwa?
Naitwa Alberto Abeli.
Alberto.
Ndio.
Kuna foleni iko hapa na ninyi bodaboda mko hapa mmejisogeza kwa karibu, na mimi mnatumia kama fursa.
Ndio.
Kuna faida yote umeipata kutokana na foleni ya watu iliyoko hapa?
Kiukweli faida niseme ipo. Ila isipokuwa kwa kweli kuna changamoto za hapa na pale ambazo zimeweza kutokea. Kiukweli hata si bodaboda ambao tunapaki maeneo haya hapa hatukufurahishwa na kitendo cha design hicho.
Pasta mwanangu.
Eh? Unataka kufanyaje?